Katika video yetu ya leo tunaenda kumtizama mwanamke alikuwa anachepuka na rafiki wa mpenzi wake. Baada ya muda kupita, kinachompata nina imani hata wewe kitakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ilikuwa ni siku moja mwanamke yupo nyumbani kwake akiwa yeye pamoja na rafiki wa mume wake. Sasa wawili hawa walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini katika nyumba hiyo mwanamke huyu alikuwa haishi peke yake. Alikuwa anaishi yeye, mume wake pamoja na mdogo wa mume wake aliyekuwa anafahamika kama Caroline. Sasa baada ya siku kuenda, mume wake akasafiri, hivyo akabaki yeye na wifi yake. Waswahili wanasemaga cheza vizuri na mawifi, mawifi wana uwezo wa kujenga ndoa ama kubomoa ndoa. Sasa baada ya muda kupita, mume wa huyu mwanamke akasafiri, mwanamke akaleta mwanaume ndani, na huyu mwanaume alikuwa ni rafiki wa mume wake. Sasa wifi yake kwa sababu ni mlemavu wa miguu hawezi kutembea vizuri, anakuja kushuhudia kwamba wifi yake kaleta mwanaume ndani, na sio mwanaume tu, ni rafiki wa mume wake, yani rafiki wa kaka yake. Mwanamke alichoka sana, lakini alikuwa hana cha kusema, hana cha kufanya. Alivyouliza, walichomjibu ni kwamba we ni mlemavu, usituambie chochote kitu na hauwezi ukatushauri chochote kile, na hata ukimwambia kaka yako hawezi akakuamini kwa sababu wewe ni mlemavu, mpuzi mpuzi tu. Bila kufahamu, kumbe dada mtu alishaongea na kaka yake kwamba kaka, njoo nyumbani, kuna kitu ambacho kinaendelea, mke wako anakusaliti, anatembea na rafiki yako. Kweli jamaa akawa amekuja ndani, amejificha sehemu, anashuhudia kile ambacho kinatokea. Rafiki yake anakisi na mke wake wanakumbatiana. Tayari alishafahamu kwamba hao wawili wapo katika penzi na mahusiano. Na wakati huo wanajiachia kufanya hayo yote, walikuwa hawafahamu kwamba jamaa tayari amepata kazi kubwa sana na ambayo itakuwa inamuingizia mapesa mengi sana. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anamdharau mume wake akiamini kwamba huyu ni mwanaume ambaye hana pesa na anafanya kazi za kijingajinga tu, asijue kwamba mume wake siku hiyo anarudi nyumbani akiwa ana kazi, kazi imenyoka, kazi ya mapesa marefu huko. Sasa mwanaume baada ya kushuhudia mke wake anamsaliti na rafiki yake, ikabidi akaushe tu, akae kimya, akafunga mlango na kuingia ndani ili asije akafanya maamuzi magumu. Mimi na imani ungekuwa ni wewe, inawezekana ungefanya maamuzi magumu pale ambapo unamshuhudia rafiki yako anatembea na mke wako. Basi kilichokuwa kinaendelea, Caroline alikuwa anapelekeshwa sana mle ndani. Wifi yake anamtuma kwamba wewe, emnenda katupikie chakula, tupikie chakula kizuri tule mimi na mpenzi wangu. Imagine wifi yako anakuambia maneno kama hayo, utafanyaje? Sasa kweli bana, Caroline akatoka akaingia ndani. Ile anaingia jikoni, kaka mtu anamfumba mdomo kwamba usiongee chochote, nimeshuhudia kwa macho yangu, nashukuru kwa kuniokoa kwa kile ambacho uliniambia ni sahihi, na kwa macho yangu nimejionea, mke wangu ananisaliti na rafiki yangu. Kwa hiyo weka pembeni, tutajua nafanyaje. Sasa mwanaume maamuzi aliyoyafanya yalikuwa ni maamuzi ya kishujaa sana na ni maamuzi magumu sana. Akamwomba dada yake nguo ambazo alikuwa amezivaa ili azivae yeye. Kweli mwanaume akazivaa zile nguo za dada yake, alafu yeye ndo akaingia jikoni kuanza kupika. Katika harakati za kupika aliweka pilipili nyingi sana katika chakula. Alafu akaenda pale ambapo wamekaa mpenzi wake na rafiki yake, akawawekea chakula. Sasa wakawa wanampelekesha na wasijue kwamba yule ni mwanaume. Kwa zile nguo ambazo wamezivaa wakawa wanaamini huyu ni wifi yangu, na wasijue kwamba huyu ni mume wa yule mwanamke. Sasa baada ya kuwekewa chakula, wakawa wanakula chakula. Bana we, chakula kina pilipili sijawahi kuona. Wakawa wamepaliwa na pilipili, wakawa wanatema mate, na kila mtu akawa anaomba maji kwamba tunaomba tusaidie maji, tunaomba maji haraka sana. Jamaa badala ya kuwapa maji akaenda akachukua ndimu akawawekea katika glass, alafu akawapa kinyume nyume. Bana, wasijue kwamba wanapewa ndimu, wanakunywa ndimu, wanashtuka tena, ukali unaongezeka. Wote wanaitema ile ndimu bila kujua kwamba yule ambaye anawahudumia ni mwanaume, ila tu amevaa nguo kama ambazo alikuwa amevaa dada yake. Sasa mwanaume anakuja kuonekana, hakuna ambaye aliamini. Mwanamke anashangaa kumuona mume wake na jamaa anashangaa kumuona rafiki yake ambaye alikuwa anamuibia mke. Jamaa ikabidi atake kuondoka, lakini jamaa akasema, parasite kama nyie huwa tuna njia ya kuwatibu. Wewe ni mshenzi sana, nimekuwekea asali katika hichi chakula. Kumbe rafiki yake alikuwa na allergy na asali, hivyo baada ya kuwekewa asali katika chakula Asali itamzuru ndani ya muda mchache sana na atahitaji msaada wa daktari. Ndani ya muda mfupi rafiki yake akaanguka chini. Ndani ya muda mfupi rafiki anaanguka chini, anaanza kuhangaika huku na kule, kwa sababu asali ni kitu ambacho ana aleji nacho, hivyo imebadilika na kuwa sumu katika mwili wake. Jamaa akasema, usijali, nimekupa asali, lakini hiyo ni sumu kwako, inakutosha. Potea humu ndani, sihitaji nikuone. Mwanamke akawa haamini kile ambacho anakiona. Kaka mtu akamshukuru dada yake kwa moyo wa upendo kwa kumuokoa katika hili janga la kipekee ambalo alikuwa anaenda kulivaa katika maisha yake. Wakati huo mwanamke ananyenyuka ili amwombe radhi mume wake, lakini haisaidii. Mume anamtizama tu, mwanamke anajua hapa ni kivumbi, anaondoka zake. Dada mtu na kaka mtu wanafurahi kwa pamoja baada ya kusaidiana. Mimi na imani ungekuwa ni wewe, inawezekana ungefanya maamuzi magumu sana toka huko mwanzo, lakini kwa alichokifanya huyu jamaa, nina imani kimekupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Anyway, niambie kama ungekuwa ni wewe unamfumania mpenzi wako anachepuka na rafiki yako, ungechukua maamuzi gani? Ungemtilia sumu ama ungewanyosha wote wawili? Karibu sana, mimi naitwa JIMMY GODFREY, hii inaitwa Bongo Star Media. Nakupenda, nashukuru kwa muda wako. Kama umeenjoy makala hii, kaa nasi kila siku hapa hapa, nitakufungulia makala zingine nzuri, video nzuri ambazo zitakupa mafunzo zaidi katika maisha yako. Siku njema iwe nawe. Mimi kwa leo niishie hapa, niseme tu bye bye.